Kongamano hili kwa siku hii ya leo ni kuweza kuhamasisha taifa, niseme tu kwamba umma katika eneo bunge hili la Molo ambalo linapatikana eneo bunge la Molo, eneo ndogo la Elburgon, ambapo tu wakazi wa eneo hili wameweza kufika hapa, walio na watoto wale walio na hali hiyo ya tawahudi au ukipenda autism, wote wakiwa tu hapa wakiweza tu kijiru. Hapa awali kumekuwa kuna zile niseme kwamba changamoto za kuwalea watoto kama hawa, wengi wakiweza kuwashirikisha tu na vitendo tofauti tofauti, wengi wakiweka mambo laana, wengine wakisema pasipo kujua ni ugonjwa aina gani. But kingine kuseme tu kwamba tutaweza kuzungumza na mwalimu wa shule moja ambayo ni shule ambayo ina watoto kama hawa, watoto zaidi ya 20, wote akiwa tu na changamoto tofauti tofauti za kuwalea na kuhakikisha kwamba wameweza kuwa katika maisha yao safi. Na mwalimu tu ukijiunga nasi, najua njoo karibu, najua kwamba wewe ni mzazi zaidi ya mzazi mle wa kumzaa, kwa sababu wakati mwingi unao. Hebu tuangalie changamoto ni zipi za kuwalea watoto hawa.
Okay, asante sana. Changamoto ni ile au watoto hawakubaliwi katika community. Kuko na vile mzazi labda anaweza leta mtoto alafu anatoroka anaenda hivyo, kumaanisha watoto kuko na vile hawajakubalika. Tuko nao but hawajakubalika. Hata tunaendanga to an extent tunawatafuta, unapata mtoto amewachwa pale, amefungiwa kwa nyumba. Yeah, that.
Kaa shule tuambie, pengine mna watoto wangapi na shida ni zipi za kuwalea?
Okay, asante. Tuko na watoto kama 30. Shida. Okay. Shida ni ile wale watoto wanahitaji, yani, okay. Wanahitaji kama kutunzwa, wengine wanalishwa, wafanyikazi, yani wafanyikazi hatuna wa kutosha. Yep.
Ni mwito gani ulio kwa serikali hasa kuhakikisha kwamba watoto kama hawa wameweza kutunzwa na kulelewa katika njia nzuri?
Okay. Ningependa kusema kwa serikali hivi, kuko na wengine kama watoto wetu huwa wanatumia diapers. So ningeomba sana kwa serikali waone kama tunaweza pata hata zile nini diapers ya watu wazima kwa bei nafuu, ama hata tupewe kama ni free. Asante.
Haya basi, tutajiunga na mbunge eneo hili ambaye amehakikisha kwamba haya yote ameweza tu kutengenezwa na kuelimisha umma kuhusiana na ugonjwa huu. Pengine tu mheshimiwa, ukianza tu kwa kujitaja, tuambie pengine umuhimu gani wa siku hii ya leo kwenu kawa na wakazi wa bunge wa Molo.
Asante. Majina yangu ni Kuria Kimani, mbunge wa eneo bunge hili la Molo, na leo tuko katika ward ya Elburgon katika shule ya Orthodox Primary School kwa nia moja ya kwamba kuna watoto wengi ambao wako na condition ya autism na cerebral palsy, na wengi wa hawa watoto wamekuwa wakifichwa manyumbani kwa sababu watu wengi hawa hawezi kuwapeleka shule, hata hawajui what the condition is. Wengine wanafikiria ni laana, wengine wanafikiria ni mashetani. Na leo ilikuwa siku ya awareness kuja kuambia wananchi wa Molo na wananchi wa Elburgon kwamba huyo mtoto mlemavu ama ako na cerebral palsy ama ako na autism is a gift from God, and na kama vile tunasema we are all created in the image of God. So leo ilikuwa kuhamasisha, na pia juu ya hiyo katika hii shule tunakuja kutengeneza a block ambao ni specifically ya hawa watoto wa autism na hawa watoto ambao wako na cerebral palsy, kwa sababu tumepata kwamba hawa watoto wengi wakitaka kupata elimu inabidi ile shule ambayo iko karibu hapa ni hadi Thika, so inakuwa vigumu kwa hawa wazazi kuwapeleka hawa watoto kule Thika, transport na bado school fees. So we found us a local solution. Tumeongea na washikadau wengine kama Devki Limited na Autistic Lights kuhakikisha kwamba hapa tumekuwa na block ambayo watoto wetu wa autism watakuwa wanakuja wanasomea.
Na tumeona kuwa kwamba changamoto ni mingi, si upande wa shule peke yake, pia ulezi wakiwa nyumbani ni changamoto. Kama mbunge wa eneo hili, pengine ni mpango gani mlionao hasa kwa watoto kama hao walio na mahitaji maalum?
Asante. Jambo la kwanza ni awareness, kwa sababu tunasema kwamba special kids are given to special parents. So ya kwanza ni kuhamasisha hawa wazazi kwamba the fact that wako na hawa watoto ambao wako na huo ulemavu is not a curse, ya kwamba that is a condition that can be managed. Hiyo ni kwanza awareness. So akiwa na awareness, tutawafundisha jinsi ya kutunza hawa watoto. Alafu secondly, tutachukua database ya kujua hawa watoto ambao wako na autism wako wapi, ili tuweze kwenda kuwatembelea na kuwapea hizo basics ambazo wanahitaji. Kuna wengine ambao wanahitaji diapers, kuna wengine hata hawana mahali kwa kukaa, kuna wengine ambao wanahitaji wheelchairs, kuna wengine ambao wanahitaji all those things ambazo wanahitaji. The only way tutawasaidia ni kitu kijua kwanza wako wapi na needs gani ambazo wako nazo. So pia mkutano wa leo ni hiyo needs assessment ya kujua what these kids need so that they can live a dignified life.
Asante.
Haya, mlivyosikia, huyo ni mbunge wa eneo hili Kimani Kuria akiweza tu kutupa hadithi hiyo, akiweza tu kutuambia sababu ya wao kuwa hapa, pamoja na huyo mwalimu aliyetuzungumza nasi hapa awali akiweza tu kutuambia changamoto wanazozipitia. Tutasalia mahali hapa kuweza tu kutengeneza taarifa hii na tuweze kumjuza mtazamaji wetu pengine kiundani katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kutoka jimbo la Nakuru kwenu studio langu, jina Evans Asiba.